Vilinifanya kuwa mnyonge, sikujua nani tena anihurumie, sikujua kwamba mimi ni wa thamani. Nilipotoka ni mbali, mateso na shida, dharau, kejeli vilinifanya kuwa mnyonge, sikujua nani tena anihurumie, sikujua kwamba mimi ni wa thamani. Leo nimeona mkono wako Bwana maishani, umenitoa chini matopeni, umeniketisha na wakuu juu. Sasa napata amani, umenipa na faraja. Wewe Bwana wastahili sifa. Leo nimeona mkono wako Bwana maishani, umenitoa chini matopeni, umeniketisha na wakuu juu. Sasa napata amani, umenipa na faraja. Wewe Bwana wastahili sifa. Mateso ya mwenye haki kwa kweli ni mengi, lakini Mwokozi humuepusha na hiyo yote. Bwana ni mwenye upendo, ananiambia, ananiwazia mema niwe imara. Mateso ya mwenye haki kwa kweli ni mengi, lakini Mwokozi humuepusha na yote. Bwana ni mwenye upendo, ananiambia, ananiwazia mema ili niwe imara. Leo nimeona mkono wako Bwana maishani, umenitoa chini matopeni, umeniketisha na wakuu juu. Sasa napata amani, umenipa
Naam, asante sana kule mtazamaji ambaye umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatufuatilia kwa ukaribu sana kupitia Star TV. Kama unafungulia television yako ukiwa nyumbani, langu jina ni Andrea Amos Masanja, usikose kuitazama Star TV tukiwa mbashara. Na siku ya leo ni siku njema kabisa ambapo Mungu ameweza kutupa nafasi nyingine ya kuiona siku hii kwa tabasamu la pekee kabisa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kila ifikapo Jumapili masaa kama haya. Bado hujachelewa, na siku ya leo nina mambo mengi sana ambayo nimeweza kukuletea. Wimbo huo umeweza kutazama hapo, ndiye tuliye naye hapa na tutafahamu mengi zaidi kutoka kwake, lakini pia kuna mengi zaidi yamejificha ndani zaidi kuhusiana na yeye. Huyu si mwingine ni mmoja kati ya waimbaji kutoka hapa hapa Tanzania, waimbaji wakubwa sana. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Imekuwa ni fursa nyingine ya pekee kukutana mimi na wewe, na pia kwa wale watazamaji ambao wanatutazama kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.
Yes.
Imekuwa ni kila ikifika Jumapili mambo yanakuwa ni vizuri sana. Nimetazama video yako na ni nzuri sana, ninakupa pongezi.
Amina.
Kwa wale watazamaji sasa ambao wanakutazama kwa sasa, tunahitaji tufahamu jina lako kwanza.
Yeah, mimi naitwa Mr. Mzava. Lakini majina ambayo yanapatikana kwenye vyeti ni Onesmo Mzava. Hayo ndio majina yangu, yeah.
Okay, sawa. Tukianza na video ambayo pia tumeitazama hapo, ni wimbo mzuri sana unasema nilikotoka. Nilikotoka ni wapi? Na unajua kila mmoja ana sehemu kule alikotoka.
Yeah.
Wazo hili la kuja na kuandika kichwa cha wimbo huu nilikotoka, wapi kuna sehemu ambapo kuna vuguvugu lilianzia hadi tukapata neno hili
Okay, kwanza huu wimbo sikuuandika nikiwa na hisia kali wala, ila nakumbuka siku fulani nilikuwa natembea nikielekea kanisani, alafu hili wazo lika click kwenye kichwa changu. Pale pale nikaanza nikawa naimba naimba kidogo, alafu nilipofika kanisani nikawa napiga piano kidogo, alafu naimba, nikarekodi sehemu ya sauti, na hapo ndipo ilipoanzia. Kwa hiyo huu wimbo pia nilipouangalia kwa jicho la pili, ndipo nikagundua ya kwamba nilipotoka pia ni mbali, kwa sababu mimi mpaka hapa nilipo nilipitia mambo mengi sana, mambo mengi, lakini nikifikiria ninajua tu nilikotoka ni mbali, lakini ni Mungu alikonitoa huko.
alikokutoa? Hiyo siku ulipokuwa umekaa umeandika wimbo huo, na imani ulikuwa unatafakari, una tafakuri kubwa sana, na labda ulipitia kwenye vitabu ukaangalia baadhi ya manabii ambao wanakugusa kwa mifano,
Ndio. Yeah, bila shaka. Nilipo wakati nimeimba kidogo maneno ya verse ya kwanza pale, ndipo nikaamua sasa niende ni focus, niangalie maneno ya Biblia, kwamba Biblia inasemaje kuhusiana na nilikotoka ni mbali.
ndio
Ndipo sasa ikaja wazo, likaja lile wazo la beti la pili kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi. Nikasema oh, kumbe lakini Mungu hukuepusha na hayo yote. Nikasema oh, lakini tofauti na kwamba mimi nime experience hivyo vitu ya kwamba nimetoka sehemu fulani, ninajua kuna mtu mwingine pale pia anapitia the same, unajua, kwa sababu tunapoishi katika dunia sio wewe mwenyewe unapitia kwenye changamoto ambayo uko nayo, lakini kuna mtu mwingine pia ana share experience ambayo unaipitia kwa wakati huo huo. Kwa hiyo nimeuimba huo wimbo kama ninajiimbia mimi, lakini najua nimeimba na watu wengi sana.
ili uweze kuwabariki zaidi.
Yeah.
Mzava, tumekufahamu jina lako naitwa Mzava, na umesema kwenye karatasi limeandikwaje kwenye vyeti?
Naam. Onesmo Mzava, yes.
Onesimo Mzava.
Yeah.
Pale ni wapi pale?
Pale kwenye ile video pale ni Mwanza, ni hapa hapa Mwanza, hapa hapa Mwanza.
Pale tulipokuona ni Mwanza? Ni hapa hapa Mwanza.
Yeah.
Nikajua labda ulienda South Africa.
Hapana. Ni hapa hapa Mwanza.
Ni hapa hapa Mwanza.
Yeah.
Ni sehemu gani hiyo? Maana kunaonesha mandhari mazuri sana.
Maeneo fulani hivi Kisesa Kisesa hivi. Yeah, ndipo ambapo nilishutia ule wimbo.
Idea ya kukaa kwenye bajaji, wewe ndio uliyetoa ama director ndio aliweza kuchagiza kuitoa?
Yeah. Okay, ile idea ilikuja baada ya kuiona bajaji.
Wow.
Yeah, kwamba hao tunaweza tukafanya kitu kwenye bajaji. Ndipo director naye akasema yeah, tunaweza kufanya, twende barabarani. Kwa sababu mimi wazo langu la kwanza lilikuwa kwamba nitashoot nikiwa natembea barabarani naimba hivyo tu, lakini baadaye ile wazo likaja na ikawa ni the best idea
Ndio. Ukasema hapa lazima na director inaonekana ana mchango mkubwa sana kwako.
mkubwa sana, kwa sababu ni director ambaye yuko creative, lakini pia ninapo Huwa kwanza ananisikiliza, afu akishanisikiliza ananiambia okay, hapa tufanye hivi na hivi, okay, tuongeze hiki na hiki, kwa sababu ni mtu ambaye very creative.
Kati ya nyimbo zako ambazo umezitoa, huu ni wimbo wangapi? Maana nimepita kwenye akaunti yako ya YouTube, nimetazama kuna nyimbo kama sio tatu ni nne. Na huu ni wimbo mpya na umekuwa na viewers takribani 281 bila kukosea, 281. Mapokezi yalikuwaje ukitazama na video zingine ambazo umeshazitoa?
Yeah, mapokezi ya huu wimbo yalikuwa ni mazuri kwa sababu unajua vile ambavyo wimbo ulikuwa kwanza nimeandaa kidogo tu nikawa nimeshare kwa watu wengine. Kilikuwa ni kitu ambacho watu wamekisubiri, wakasema hiki ni kitu lazima tusikilize. Tutasikiliza wimbo, tutaangalia ni kwa sababu kwanza title tu nilikotoka, sawa, mtu anaangalia hivi nilikotoka, hata yeye mwenyewe anajitafakari, ila ni kweli nilikotoka ni mbali, nilikotoka. Kwa hiyo watu wameipokea vizuri. Hata ukiangalia comments ambazo ziko pale, watu wanabarikiwa, watu wanasema wow, wow, this is good, Mungu ni mwema. Kwa hiyo Mungu atukuzwe kwa hilo ambalo limetokea leo.
Na ni wimbo wangapi huo ambao umeutoa?
Na huu ni wimbo wa 4.
Ndio.
Ya, ni wimbo wa 4.
Wimbo wa 4. Sawa.
Ya, lakini katika nyimbo ambazo nimetoa video, huu ni wa 3.
Wa 3. Na ndo video ambayo naona ni kali sana.
Ya, ni kweli kwa sababu pia ni wakati wa Mungu ambao Mungu ameruhusu kunikutanisha na director mzuri ambaye pia yuko creative, anafanya vitu vikubwa na Mungu ameruhusu iwe hivyo.
Ndio. Mimi ningependa kufahamu pia kabla tujachimbua kwa ndani sana, Mzava ni mzaliwa wa Mwanza ama naye pia amekuja Mwanza kama watu fulani ambao wanatafuta maisha?
Naam. Ya, mimi sio mzaliwa wa Mwanza, nimekuja tu. Mimi kwetu ni Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, na mimi ni Mpare actually, nimezaliwa Upareni huko huko milimani huko kijijini sana. Ehe, ya, kwa hiyo usije ukaniona hivi ukajua labda mimi ni mjanja sana, hapana.
Labda nikajua ni Msukuma.
Hapana, mimi sio Msukuma, ila nimekuja Mwanza kwa ajili ya kufanya shughuli za kimaisha.
Ndio. Kilichopelekea safari yako ya kutoka Kilimanjaro hadi kufika Mwanza, katikati hapo najua kuna kitu nini ambacho kiliweza kukushawishi zaidi ukaamua maisha yako umejikabidhi sasa, mimi naelekea Mwanza?
Yeah. Yeah, kilichonileta hapa ni kazi. Niliajiriwa na serikali. Mimi ni mwalimu by profession, you know. Sasa nilivyokuja huku Mwanza ndipo sasa nadhani hizo vitu vingine vikafunguka kutokea hapo.
Kipindi hicho ulikuwa hauimbi?
Nilivyokuja Mwanza nilikuwa, yani mimi kuimba nimeanza kitambo, lakini kwenye swala la kusema kwamba niwe solo artist hapo bado.
So hapo bado.
Kipindi nakuja mwanzo ilikuwa bado, yani ilikuwa bado.
Ulishawahi kutapeliwa?
Kutapeliwa. Nishawahi.
Ushawahi?
Yeah.
Wapi ulitapeliwa? Ulipofika Mwanza mapokezi uliopokelewa ama ilikuwa ni sehemu ipi?
Hapana, sikutapeliwa kwa staili hiyo.
Ilikuwa ni ndio, ulitapeliwa kiaje?
Hiyo nilitapeliwa kwa staili hii kwamba unajua bana, kwenye kujitafuta hapa. It was like mtu akaniambia hapa na kuna tunaweza tukafanya biashara fulani na nini. Na mimi unajua napenda tufanye biashara tuendeleze maisha, si ndio? Alafu ni mtu ninayemfahamu, tulisoma naye, nikatoa hela bwana kabla ya kwenda kuchukua mzigo, kwa sababu namtrust yule, tumesoma wote. Kwa hiyo mimi nikasema okay, nampa pesa alafu nitaenda
Ilikuwa ni biashara unaifanya. Biashara gani hiyo?
ya kuuza hizo nafaka hizo. Sasa nilivyompa pesa hela zikaenda.
Na ndio. Ulijisikiaje?
Niliumia kidogo, lakini baadaye nilijua ni masuala ya kawaida kwenye dunia.
Tangu kuanzia hapo mpaka sasa, na imani kuna kitu ambacho uliweza kujifunza sana.
Yeah.
Kipi hicho?
Nimejifunza ya kwamba mwanadamu ishi naye vizuri, ila usimwamini 100%.
Mzava, karibu sana, karibu sana na ujisikie uko huru kabisa.
Asante sana.
Safari yako ya mziki nimefuatilia pia nikatazama kuna video moja ina takriban ina miaka miwili na ina viewers 1000. Unadhani wapi unakwama? Ama kuna sehemu uliingia kwenye kichaka ambacho kina giza na hatimaye ikapelekea leo tunatazama video yako mpya ambapo imemaliza siku moja ikiwa na viewers wachache sana zaidi ya video ya kwanza ambayo uliweza kuitoa, na ilikuwa inaitwa Jipe Moyo.
Yeah.
Jipe Moyo.
Yeah.
Tuambie wapi unafeli?
Nilipofeli ni kwamba kuna wakati ambapo baada ya kutoa Jipe Moyo pale nilikaa muda mrefu sana sikutoa kazi nyingine. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia ni kama naanza sasa hivi. Umeona? So hiyo ndio kitu ambacho kimetokea kikanisababisha kwamba nikawa nime delay, lakini kutokea hapa sasa this is a good move. Kutoka hapa tutaendelea vizuri na Mungu namuamini, najua tutasonga mbele kabisa.
Ndio. Tangu umekuwa mwimbaji, tangu umekuwa mwimbaji kwenye kazi yako hii ambayo kwa sasa umeamua sasa kujitoa, uliingia kwenye uimbaji kwa kushawishiwa na mtu au uliteleza kwa bahati mbaya tukajikuta leo Mzava tunamuona ni mwimbaji au kuna watu wamekaa nyuma kukupika?
Hii kwenye uimbaji hii sijui unaongelea engo gani? Unaongelea ni, yani unaongelea ile kwamba mwimbaji binafsi, si ndio?
Tukiachana na uimbaji binafsi, kabla hujawa mwimbaji binafsi.
Aha. Okay, hii nimejikuta niko humu. Yaani kama nimezaliwa niko hapo tu, najikuta naimba yani. Nakumbuka miaka ya zamani nilivyokuwa mdogo, sikumbuki kama nilikuwa na umri gani, lakini nadhani nilikuwa darasa la tatu hapo. Baba yangu walikuwa wanaimba quartet, wanaita quartet. Sasa na mimi si nilikuwa nakuwa pale kwa sababu ya baba, niko hapo. Nakumbuka niliimba wimbo walikuwa wanaimba, afu nikaimba kwa sauti fulani kama sauti ya pili kama ya tatu hivi ya juu, nilikuwa mdogo. Brother mmoja akaniambia, we bwana, imba kwa sauti cha hivyo hivyo, imba, endelea kuimba hivyo hivyo. So kutokea pale nikaona kumbe. Lakini pia nyumbani familia yetu ni familia ya kuimba. Baba anaimba sana, wadogo zangu wanaimba nyumbani. Yaani tulikuwa hata ile, nakumbuka kipindi ambacho tulikuwa tuko kwa ajili labda ya kuandaa ibada kesho yake jioni pale, tunakuwa tunaimba sana. Na mimi nilikuwa nafurahia na nikaona ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo kwenye uimbaji mimi nimejikuta nimo tu.
Kwa hiyo ukaona hapa kumbe nina kitu na ninaweza. Kabla ya kuwa mwimbaji, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani sasa?
Yeah. Hapo sijui unamaanisha.
Kabla hujawa mwimbaji, kuamua kwamba umekuwa mwimbaji na ulipotambua una kipaji sawa, na kutokuingia sasa kwa undani zaidi, muda huo ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani
Okay. Aha. Au kipindi hicho mimi nilikuwa tu najishughulisha na kufundisha wanafunzi shuleni, lakini pia nikawa natoa elimu kuhusiana na afya. Okay. Hizo ndio vitu ambavyo nilikuwa navifanya kabla nijitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu.
kwa ajili ya kazi ya Bwana hii ambayo unaifanya?
Yeah.
Je, kuna kikundi chochote unaimba au ni binafsi tu?
Yeah, kipo kikundi ninachoimba. Yeah.
Na ndicho pia kinakusogeza.
Yeah, bila shaka, kwa sababu kule kuna mazoezi mtafanya. Kwa hiyo yale mazoezi pia hayatakuacha tu vile ulivyo, lazima yanakufanya unasogea mbele, unasogea mbele, unasogea hivyo. Na pia ile ni sehemu pia ya kujiweka na watu, kwa sababu kwenye maisha unaishi na watu. Kwa hiyo unavyokuwa kwenye kikundi na pale una expand pia territory yako, unaishi na watu, mna share vitu, unaweza ukapata kitu kingine kutoka kwa watu ambacho hukukijua kabla. Yeah.
Jumbe ambazo watazamaji pia wamekuwa wakizitoa kuanzia tangu miaka miwili nyuma iliyopita na hadi sasa kwenye huu wimbo ambao umeutoa, wameweza kukukela kwa mchango ambao wameweza kutoa kwako kwa maoni yao, au imekuwa na faida kwa upande mwingine,
Mara nyingi nakutana na jumbe ambazo ziko na faida kwamba endelea kumtumikia Mungu vizuri, songa mbele, usikate tamaa. Hayo maneno hayo ukiyasikiza, oh, kumbe. Na hayo yanasababisha pia mimi nisonge mbele na kusema oh, na nitakiwa nifanye kitu kikubwa zaidi na kizuri kitakachowainua watu mbele za Mungu, na kuona ya kwamba hiki kitu, na kuona kwamba kumbe kitu fulani kinawezekana, wewe kumbe hiki kinawezekana. Nakumbuka kuna wimbo fulani niliimba hapo nyuma unaitwa Mwana Mpotevu. Mtu fulani nilipo share kwa mtu fulani alipouona akasema, Bwana nakumbuka, akakumbuka, nakumbuka miaka fulani nilitoroka nyumbani na hivi na hivi, karudi nyumbani, maisha yalikuwa magumu. Unaona, kwa hiyo alikumbuka historia fulani, afu baadaye akasema wow, huu wimbo umenibariki sana, kwa sababu ulichokiimba ni kama maisha yangu, yani in reality.
ukawa umemgusa kwa namna fulani ama nyingine?
Yeah. Yeah.
Unataka kuniambia hakuna ujumbe wote ambao ulishawahi kukuudhi kwa nyimbo zote ambazo umeshazitoa?
Hakuna ujumbe ambao umewahi kuniudhi, kwa sababu Ile ni kazi ya Mungu bro. Na kazi ya Mungu mara nyingi inakuwaga positive. Unajua kwa sababu gani? Inafanywa kwa maombi. Unaona? Na pia haya maneno wakati mwingine tunavyoimba, hatuimbi tu kutoa kichwani mwetu, tunasoma vitabu, unasoma Biblia, unasoma vitabu fulani vya kiroho, unagundua unapata ujumbe, unaimba. Kwa hiyo hivi vitu tunavyoimba bwana, wakati mwingi tunasema kwamba mtu amefanya maombi kwanza, amemtafuta Mungu ndipo akakiimba.
Amemtafuta Mungu.
Kwa hiyo hakiwezi kikawa na negative, ikawa na majibu ambayo yako negative kwamba hii ni kitu fulani kibaya. Hapana, lazima itapokelewa positive. Japo kama kuna mapungufu mtoto atakwambia labda vizuri, ongeza bidii. Hiyo ina maana kubwa sana. Ila hawezi akasema kitu negative, atasema ongeza bidii, endelea na Mungu atakusaidia. Hivyo hii inakutia moyo.
Amen. Na sote tuseme amen.
Hallelujah.
Kwenye nyimbo zako hizo nimeona na unafanya vizuri, na hata wimbo ambao umeutoa mapokezi si mabaya sana kwako, lakini pia bado kuna kitu na imani utaenda kukiongeza zaidi na kitakuwa bora sana.
Yeah. Yeah.
Mtunzi ni wewe.
Ndio.
Unatumia njia zipi kuhakikisha kwamba unatengeneza wimbo ambao unafanya vizuri zaidi na mapokezi watu wanayapokea vizuri kama wimbo wa kwanza uliokuwa umeutengeneza?
Ya, nyimbo wakati mwingi zinakuja kwa njia mbili. Kuna wakati tu ujumbe una splash kwenye kichwa chako papo. Unasikia melody, unasema okay, unaweza ukaandika ukarekodi whatever. Lakini kuna namna ya pili, situations. Kuna wakati unapitia au kuna kitu umekiona au kuna vitu umeviona au kuna kitu umesoma, unaanza unasema hii ikoje hii, unaandikia wimbo. Kwa sababu sisi ambao tunaimba mara nyingi huaga expression tunazitoka kwa mashairi, yani unaandika mashairi unaimba. Yani ni kama tu mtu ambaye anahubiri. Yule mtu anayehubiri anaweza akahubiri kutokana na kisa alichokiona akatengeneza somo na likaeleweka kabisa. Vivyo hivyo kwa waimbaji. Wakati huu unakuta unaona situation fulani, unasema wow, ngoja, unaandika. Kwa hiyo kuna hizo namna mbili.
Sasa mimi ningependa kufahamu pia dhehebu lako
Yeah. Mimi ni Mwadventista wa Sabato.
ndio, na unatokea kanisa gani?
Yeah, ninatokea kanisa la Nyakato hapa hapa Mwanza.
Hapa pa Mwanza, Nyakato SDA pale.
Yeah. Yes.
Oh, sawa.
Yeah.
Kazi yako bwana, kuna clip moja ambayo nilifuatilia Instagram kwenye akaunti yako na ilikuwa imeandikwa title ya juu, je wajua? Sasa pale nikashindwa kuelewa Mzava, Onesimo Mzava anafanya ni mwimbaji tu au pia kuna mahali sehemu pengine amejiwekeza?
Yeah, kuna sehemu nyingine nimejiongeza pia. Yeah. Kwa sababu haya maisha bwana hatukuumbwa tuishi kwenye lane moja.
Sasa sehemu nyingi ndio.
Ishi sehemu nyingi nyingi. Mimi pia mimi ni mtaalamu pia wa afya. Okay? Lakini ninapoongelea kwamba ni mtaalamu wa afya, naongelea masuala ya lishe, okay, tiba lishe, namna hiyo. Lakini pia ninatoa ushauri hasa unaohusiana na afya. Unajua afya ikiwa salama, afya yako ikiwa salama, afya yangu ikiwa salama nitaimba. Afya yako ikiwa salama utatangaza vizuri, afya yako ikiwa salama mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo mimi apart from kuimba na hayo nafanya pia.
Ndio. Na pia ulikuwa umeandika ujumbe ukiwagusa watu fulani, nikajua Mzava leo akiachana na uimbaji anaweza akafanya kitu kingine pia.
Yes. Ndio.
Hongera sana Mzava.
Amina.
Mzava, mimi nahitaji utupe sasa historia ya maisha yako kiujumla.
Mimi nilipotokea,
Ulipotokea tayari umeshatuambia historia yako kiujumla.
yeah.
Sasa Mzava, leo ninakuita mimi ni Mzava au Mzamva?
Mzava.
Mzamva. Mimi ningependa kufahamu Mzava kutoka kule Kilimanjaro na hatimaye kuja Mwanza na ukatapeliwa, uliniambia ulitapeliwa.
Yes. Yeah.
Ni kazi nzuri pia, na imani umejifunza vitu vingi zaidi, kwa sababu pia bado tunafanya kazi ya Bwana na bado tungali vijana.
Sana sana sana. Yes.
Mzava, tangu nazaliwa na ukaitwa Onesimo Mzava, mimi nataka nianze na hili neno Mzava. Lilikujaje kujaje mama mpaka kufikia hatua akakuita Mzava? Labda nyuma kuna historia pale imejificha.
Yeah, hili ni jina la ukoo.
Ndio.
Lakini Mzava nilivyouliza sasa nikaambiwa kwamba Mzava maana yake ni provider, mtoaji, mtunzaji vile.
Ndio. Ndio.
So nikasema wow, kajina ni kazuri bwana.
Ni jina la ukoo lakini lina maana hiyo. So mimi tokea nikiwa mdogo nikasoma, mimi nimesoma shule za kawaida.
Ndio.
Okay, nikasoma sekondari, nikasoma hadi chuo. Sawa. Lakini mengi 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 ambayo nimeyapitia hapo katikati. Kuna nyakati pia nilikuwa involved kwenye masuala ya ajali, yaani ajali ikanifanya mimi nikapoteza tumaini, sasa au nakufa bwana. Lakini sikufa, you see. Lakini pia kuna wakati ambao nilipitia hapo, nilikata tamaa katika nyakati nyingi. Muda hautatosha kuelezea, lakini nilipitia nyakati ambazo pia ni ngumu kulingana pia na umri wangu. Lakini Mungu alinivusha.
Mungu alikusaidia.
Hallelujah.
Mimi nahitaji nifahamu, umesema Mungu alikuvusha na tayari umetuambia kwamba Onesimo Mzava, umetueleza historia yako na mama jinsi alivyokuita.
Yes.
Je, ni kijana ambaye yuko single, hana mpenzi mpaka sasa licha anafanya kazi ya Bwana, au tayari umeshaingia kwenye, una familia tayari?
Mimi nina mke, kwa hiyo ni familia tayari.
Ndio. Ni familia tayari. Una mke na watoto wangapi?
Yeah, mimi na mke na mtoto mmoja. Yeah, mtoto wa kiume anaitwa Clever.
Ndio.
So kwa namna hiyo mimi tayari ni mtu mzima na majukumu yangu.
Na unawakilisha vizuri sana.
Na ya nawakilisha vizuri.
Mke wako amekuwa na mchango upi kwenye mafanikio na hatua ambayo unaipiga?
Ya, kwenye hatua ambayo naipiga mke wangu amekuwa na mchango mkubwa, kwa sababu mara nyingi ananiambia hivi, unajua wewe ninakuona ukifika mbali sana. Naambia, Mungu ni mwema.
Kuna kauli yoyote ambayo huwa inakutia moyo hata pia ukiwa unaona kabisa hapa moyo wangu, akili yangu imetulia na hainipi kile ambacho ninahitaji, ukiwa na mawazo na ule ujumbe unakufanya kuwa na matumaini zaidi na kuendelea kumtumainia Bwana na kufanya vizuri zaidi?
Ya, pale tu anaponiambia, usiogope, siku hazifanani, kesho Mungu ametengeneza kwa ajili yako.
Pambana. Ndio.
Oh, okay. Kwa hiyo inanipa moyo kwamba hii ni leo, kesho hatuijui, kwa tunaikabidhi kwa Mungu.
Ndio.
Okay? Na kweli maisha yanaendelea.
Na Mungu anazidi kukubariki zaidi.
Yeah, Mungu, yes.
Naam, mtazamaji, kwa yule ambao unatufuatilia, ambaye umefungulia runinga yako ukiwa hapo nyumbani kupitia Star TV tukiwa mubashara, na nambari za simu ambazo pia unaweza ukatupata ni kupitia 0655770796. Kuwa makini zaidi kwa kutuma ujumbe wako kwa sababu ya kile ambacho tulichonacho hapa siku hii ya leo, ili kuweza kumtia moyo mtumishi wa Bwana. Lakini ujumbe ambao nimeupata Mzava, uko tayari nikusomee?
Yeah, nisomee.
Uko tayari? Huyu anasema kwamba Mzava, Mungu akubariki sana, komaa, Mungu atazidi kukuinua pia. Vipi, umeacha kazi yako ya ualimu? Mimi ni John Mangwela. Huyu anaitwa Mangwela wa Dumila kutoka Morogoro.
Okay, thank you. Asante sana.
Lakini pia ujumbe mwingine, huyu anasema wao, nimefurahi kumuona kakaangu Abel Mzava kwa kazi nzuri, Mungu abariki. By Monica mtoto wa kaka Boka. Hizo ni moja kati ya jumbe mtazamaji ambaye pia unazituma nasi pia tutazisoma.
Amen, amen, amen.
Lakini Mzava, umeniambia kwamba kuna kisa hapo kilitokea na ukapata ajali na hatimaye ikakupelekea wewe kuwa na majeraha kwenye mwili wako.
Yeah. Yeah.
Mimi ningependa utueleze kwa kina zaidi. Kama waimbaji mnapitia changamoto nyingi sana, kwako wewe na hiyo ajali ambayo uliipata, hebu tufafanulie.
Yeah. Yeah. Ajali ilitokea 2006, nilikuwa form 1, sasa kutokea pale ile ajali ilinigharimu mpaka nikakatwa sehemu ya mguu. Nilikatwa mguu. Okay? Sasa ile pale ilinisumbua sana, unajua una struggle kwa sababu haukuzaliwa vile, unajua saikolojia yako inaanza kukuambia unaanza kuwa tegemezi, unaanza kuwa mtu wa asina maana. Alafu unajua hicho ulemavu ushaelewa? Sasa ile ajali mimi ilinifanya kwanza nilipoteza damu kiasi kwamba ilibaki 2.5, madaktari waliniambia.
Na ile ajali samahani kwa kukuingilia, ile ajali ilitokea tokeaje yani?
So, ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nasoma na tuko sekondari hapo ndio nimeanza form 1, nikutana na rafiki yangu, tuko uwanjani tunacheza mpira. Nilikuwa napenda kucheza mpira. Tunacheza, tumemaliza kucheza mpira, yuko na kabaskeli. Akawa anaenda sehemu, nikamwambia bwana twende wote hivi afu tukirudi tunaenda wote nyumbani. Sawa.
Tukaenda kwenye baiskeli wale wale wale, kurudi sasa. Ilitokea hiyo gari iko na spidi sana, afu semi trailer. Kumbe kilichotokea, kwa sababu baada ya pale mimi sikujua kilichoendelea. Kumbe ile iligongwa ile baiskeli, alafu yule alikuwa anaiendesha akarushwa nje ya barabara, mimi nikabaki natapatapa. Kwa hiyo baiskeli ikawa inaendeshwa, mimi nimekaa nyuma, ikaja ikaanguka pembeni ya barabara, lakini ule mguu nikauacha barabarani, kwa tairi ikapitia mguu. Yeah, that's what happened. Lakini baada ya hapo nilizimia. Baada ya muda nikashtuka wakati wanipeleka dispensary hapo karibu. Baada hapo nikapelekwa wilayani Same. Baada ya pale ndio wakaniambia niende KCMC. Okay? Lakini safari kutokea hapo pote, kipindi kile nisema hapa kweli ni mkono wa Mungu, kwa sababu kufika KCMC wananiambia damu ilikuwa 2.5. Nikasema hapa ilikuwa ni kifo kabisa hiki. Okay? Nikaenda kufanyiwa upasuaji ili wafanye waondoe hiyo sehemu ambayo imeathirika. Okay? Wakaondoa. Okay, walivyoondoa sasa ndio nikasema sio mbaya. Kesho yake naamka asubuhi, maana operation imefanyika tangu saa 8 usiku, naamka nazinduka ni saa 4 asubuhi. Sasa hivyo ilivyotokea ndivyo ambavyo mimi nikasema okay, wamekata mguu wangu sio mbaya, tuendelee na maisha. Lakini kutokea pale kujikubali kwamba uko na hiyo hali imenichukua muda.
Ulipokeaje? Mapokezi yalikuwaje? Tukianza na wazazi,
Ya, wazazi wangu wako positive.
baada ya kusikia kwamba Mzava, Onesimo Mzava mwanetu amepata ajali.
Yeah. Kuipokea ilikuwa sio rahisi. Unajua kwanza mimi nilipokuwa nasoma shule nasomea na nyumbani ni mbali. Kwa hiyo walidhani labda amekufa au nini, hawana taarifa za kutosha. Ila walipokuja kuniona KCMC ndipo wakajua kumbe yuko hai. Wakasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Nikaona japo hata wao iliwasumbua kidogo hapa, sasa amekuwa mlemavu huyu itakuwaje? Jamii, si unajua jamii inavyowachukulia watu Huyu jamani mlemavu kwa vipi huyu? Sasa inakuwaje huyu ataishije, atafanyaje, yani huyu atakuwa mgeni wa nani? Unajua inakuwa ni swali gumu sana. Lakini wazazi wangu pia walinitia moyo kwamba inawezekana, usiogope, tuko pamoja na wewe, tunakulinda. Unajua mimi ni festival, nasaka festival, unajua ile unatiwa moyo mpaka unasema mbona wananitia moyo hivi au nakufa? Lakini wanakutia moyo vizuri, okay? Kwa hiyo wazazi wangu ni watu wako positive, lakini pia kutokea pale wakanisaidia, wako pamoja na mimi, wananishauri usiogope, itawezekana, utaishi, Lakini mimi kuja kujikubali ni 2020.
2020.
Tokea 2006 kuja kujikubali 2020.
Muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu.
Ndiko mimi siwezi kusema mbele ya watu hivi niseme mimi nina hali hii, hapana. Lakini tokea 2020 nikawa sasa nimejikubali kwamba ni kitu cha kawaida.
Kuna changamoto yoyote ambayo ulikutana nayo kupitia hiyo ajali?
Yes.
Muda huo ulikuwa unasoma shule na ilitokea ikakuuliza ukadondosha hata machozi pia, ukaona hapa nimetengwa kabisa na kujiona mpweke.
Mimi nilikuwa napenda kucheza mpira. So ule wakati wenzangu wanaenda kucheza, mimi siwezi sasa. Nilikuwa nalia, of course. Kitu cha kawaida sana. Mimi kulia ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba sasa hivi ni kama nimewekwa huru, huru kabisa. Wakati mwingine nakumbuka nilipokuwa chuo, kuna jamaa mmoja alitumia neno baya sana, sikulipenda. Akaniita wewe, akaniita we kilema. Ay, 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 ay. Sikupenda, nilimwambia ulichofanya sio kizuri, sijapenda kuitwa hivyo.
Ndio.
Kwa sababu nikamuuliza, nikamwambia ingekuwa ni wewe ukaitwa hivyo ungefeel vipi? Umeona? Kile kilinipa tu hasira, ila sikulia tu siku hiyo. Nilipata hasira ile ile nilimwambia katika hali tu ya kawaida nzuri, sikugombana naye kupigana, hapana. Ila nilimwambia umenikwaza hii sijapenda.
Kuanzia hapo ni kitu gani sasa kilijengeka akilini mwako? Kuna wapo wengi ambao pia wana mapungufu zaidi yako wewe, ambao wanajiona hawana thamani tena katika jamii.
Yeah. Yeah. Yes.
Funzo ambalo uliweza kulipata lililokujenga katika akili yako, na leo tunaona matunda ambayo unayaonesha pia katika jamii, na hata pia wazazi wanashuhudia na kufurahi kwa namna jinsi unavyojitoa.
Yeah, labda mimi nikuambie wewe unayenisikiliza, inawezekana wewe una aina fulani ya upungufu ambayo inasababisha wewe useme ya kwamba labda mimi nimepungukiwa, siwezi nikafika mbali. Unaweza. As long as Mungu amekubariki, akili unayo, una uwezo wa kufikiri. Sikiza nikwambie, tumia akili yako vizuri, jikubali, Fanya mambo ambayo watu wakiyaona wanasema hey, hichi kitu kimefanywa na mtu vizuri. Kwa hiyo kama una aina yoyote ya upungufu, fanya vitu extra mile, nenda mbali, fanya kitu zaidi ya pale ambapo unaweza kufanya. Kwa nini? Ili uprove watu wrong na watu wamshangilie Mungu waseme hey, kupitia ujamaa japokuwa na mapungufu fulani, lakini kwenye jambo hili he is the best. Kwa hiyo ulemavu au kitu chochote, upungufu wowote usikurudishe nyuma. Unakataliwa, usirudi nyuma. Sijui umenyang'anywa mahali kitu gani gani, hapana, usikate tamaa. As long as wewe uko hai na una akili timamu, tulia, anza upya, songa mbele, mambo yatatokea tu. Mwamini Mungu.
Pole sana Mzava.
Asante sana.
Pole sana Onesimo Mzava.
Asante sana.
Pole sana Firstborn.
Asante. Yeah.
Lakini pia kuna ujumbe ambao umetumwa hapa na watazamaji wetu ambao wanatutazama mbashara kupitia Star TV. Na mtazamaji ukiwa umefungulia runinga yako hapa, moja kati ya ujumbe ambao nitakusomea, huyu anasema pole kwa changamoto na hongera kwa kazi ya Mungu, atakusaidia.
Amen.
Amos from Kigoma. Huyu anatokea Kigoma na anakupa pole Mzava kwa kile ambacho umeweza kukipitia.
Asante sana. Asante sana.
Mimi ninatamani kufahamu zaidi, baada ya kupitia changamoto zote hizo hadi sasa, kuna wimbo ambao uliweza kutengeneza au kuutunga kuweza kukufariji na kuwafariji wengine.
Yeah.
Wimbo upi huo? Tunaweza tukausikiliza sisi pia?
Yeah, jipe moyo.
Jipe Moyo. Kati ya nyimbo zako ambazo umeweza kuzitunga ni wimbo wa ngapi huo?
Huo ulikuwa ni wa kwanza kabisa.
Wimbo wa kwanza kabisa ambao ndio ulitazamwa na watu wengi zaidi.
Yeah. Yeah. Jipe moyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Mimi natamani sasa utuimbie akapera huo wimbo ambao uliweza kukupa matumaini na kurudi tena.
Huo wa jipe moyo.
Jipe Moyo.
Niliimba hivi: yawezekana unapitia uzoefu wa kutisha maishani mwako, una maumivu moyoni, moyo unauma, machozi ni sehemu ya maisha yako. Ni heri hata ningekufa, wasema ndani ya moyo wako. Hebu jipe moyo, yote yatapita. Yesu alishinda, atakushindia.
Huu wimbo unauimba kwa mvuto sana na kwa hisia kali.
Yeah.
Mimi ningependa kufahamu uliutunga ukiwa uko katika mazingira yapi? Huu wimbo wa Jipe Moyo.
Bwana we, huu wimbo niliuandika wakati huu, kwanza nilikuwa nimeachwa.
Umeachwa. Hebu tupe kisa cha kuachwa. Je, uliachwa na wazazi au mpenzi uliyekuwa umempenda kwa muda mrefu hatimaye wanasema akakupiga kibuti?
Nilikuwa na mke ambaye nilimpenda sana.
Ndio.
Ya, asa da tulipoachana bwana, ndipo wimbo niliuandika nikiwa pia niko na situation ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nauimba kama sehemu ya faraja. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba kuachwa kule si haba, kumenifanya hivi nilivyo leo.
Na tunaona hata matunda ambayo ulionayo hapa. Kilichopelekea mpaka ukaachana kilikuwa ni kipi?
Unajua haya maisha bwana, situations za kipato.
Ndio.
Kipato kina mchango mkubwa sana. Hasa hasa kama ni kidogo, kama unanisikiliza hapa bado kipato chako ni kidogo, usiruhusu kuoa kwanza, usioe. Achana na hiyo kitu. Subiri kidogo ukomae, alafu ndipo uoe. Kwa sababu kipato kina mchango mkubwa sana katika maisha ya mahusiano, hasa hasa ndoa.
Sawa.
Kwa hiyo kama wewe kipato ni kidogo na unajua hata wewe mwenyewe haujikidhi, ni bora ukaahirisha kidogo, subiri kidogo, ujipange kidogo, alafu ndiposa uoe. Aidha utengeneze mazingira ambayo huyu mwenzako ukishamleta basi atakuwa na uwezo wa kuendelea kusimamia labda miradi fulani hivi, ndipo utakuwa na amani. Kwa sababu mwanaume, ili mwanaume uwe na amani, ukiwa na pesa kidogo ambazo zina support maisha ya nyumbani na hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, maisha ni safi sana.
Sawa. Kuna kwenye mahusiano yako
Yep.
kuna gap kubwa sana ambalo leo hii unajutia ambalo uliliacha na likaweza kukutengenezea kidonda mpaka sasa kwenye mahusiano.
Hili swali gap kubwa, yani hapa hili swali ni kama, sijui kama nimekuelewa vizuri, unamaanisha kwamba
Wapi uliteleza?
wapi niliteleza? Sikujipanga vizuri kwenye masuala ya uchumi.
Na muda huo ulikuwa una miaka mingapi kuingia kwenye uchumba?
Nilikuwa na miaka 25.
25.
Yeah.
Uliwahi?
Niliwahi sana.
Uliwahi. Mimi twende sasa tujikite kwenye uimbaji wako na namna na fani yako hii ambayo unaifanya kwa sasa.
Okay.
Una album?
Sina album. Sina album bado.
Ndio.
Yeah. Album nadhani hilo ni wazo ambalo litakuja baadaye, lakini sasa hivi ni kutengeneza kwanza hizo single nzuri ambazo hizo baadaye zinaweza kuwa collected ikawa kama album.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo ninaenda kwa sasa hivi.
Sawa.
Yeah.
Na ni mwanamuziki yupi ambaye amekuwa ni kivutio kwako na kukushawishi zaidi kuendelea kufanya vizuri?
Wapo wengi. Unataka nitaje wa Tanzania ama?
Na yeyote wa Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye unamkubali sana?
Okay, kwa hapa Tanzania namkubali sana Godfrey Steven, namkubali sana Paul Clement.
Ndio.
Au ni wachache ndio wataja.
Ndio.
Twende huko nje Afrika, kuna jamaa anaitwa Travis, nampenda sana huyo jamaa, ana vocal range nzuri, afu anajua. Unajua hata ukisikiliza the way alivyopiga vyombo mle unasema wow, anatumia gitaa, yani anajua kuimba, vocal range iko vizuri, ana hit vizuri. Kwa hiyo au ni watu wanani-inspire sana, ni watu naowafuatilia. One day one time nitaimba nao tu hao. Tutaimba tu pamoja hawa stage.
Kwamba utafika pale baada ya miaka 5, nikupe miaka 5 au unataka nikupatie miaka mingapi?
Hapo nitafika. Yeah, nipe mitano ili makuu ya Mungu yaonekane kwa usahihi.
Ya kuu ya Mungu yaonekane kwa usahihi zaidi. Baada ya miaka 5 tutegemee Mzava, Onesimo Mzava tuliye naye sasa atakuwa ni tofauti
Yeah.
yalivyo leo
Yeah, nitakuwa na tofauti kwanza, umri utakuwa ushaenda kidogo, si ndio?
kwenye mafanikio ya muziki, utakuwa kwa kiasi gani?
Okay. Kwenye mafanikio ya muziki nitakuwa niko mbali sana. Namaanisha hivi, nitakuwa niko international tayari. Kwa sababu mimi muziki nataka niufanye kwa style ya tofauti sana. Yaani unaona vile wanasema ukitaka ufanye kitu ambacho watu wengine wanasema oh, hiki ni cha tofauti, nenda kinyume na wale wengine wanavyofanya. Sasa mimi nitaenda kinyume na hao wote unaowajua waimbaji wa nyimbo za Injili. Nitaenda kinyume nao. Maana yake ni kwamba hivi nataka nitengeneze vitu ambavyo viko very creative, alafu havichoshi, lakini ukivisikiliza unamuona kabisa huu ni mkono wa Mungu, unamuona Bwana ndani yake.
Amen, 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 amen. Moja kati ya ujumbe ambao ninausoma sasa kwa yule mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Star TV, huyu anasema kwamba Mungu ni mwema kwa kazi nzuri ya Mungu na pole kwa ajali ambayo ulipata, Onesimo Mzava.
Asante sana. Amen.
Lakini huyu pia anasema pole sana kaka, mimi naitwa Veronica Mbaga kutoka mlima ya Peri huku anasema kwamba nimevutwa na historia yako, but Mungu ni mwema, natamani niimbe na wewe.
Amen. Karibu sana.
Anatamani kuimba na wewe pia. Kuna watazamaji tayari wameshaanza kukaribia kufanya kazi na wewe. Huyu anasema ni kweli unachosema, sisi wadada sio wa kuaminika hata kidogo. Huyu anasema huyu mke wake hakuwa mtu sahihi kwa Mungu, atapata zaidi ya kile ambacho litarajia, ila tayari ameshapata bwana.
Yeah, yeah. Oh, hallelujah. Yeah.
Tayari una mpenzi na una mtoto pia umesema.
Yeah.
Lakini huyu anasema kwamba pole sana mtumishi wa Bwana, Mungu akutie moyo na akubariki sana, utafika mbali sana katika kazi yako.
Amen.
Anaitwa Zaka by Mwalimu Lucas Agustino Kezeta from Morogoro.
Wow. Amina.
From Morogoro nasema hivyo, Gairo.
Amina, amina. I say
Na kuna watu wengi sana ambao wanatufuatilia, lakini mtazamaji endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0655770796. Tuko na Onesimo Mzava, moja kati ya waimbaji ambao ni wanafanya vizuri na naweza kusema ni chipkizi ambao wanakuja kwa kasi sana, na ameshatoa kibao chake kinaitwa
nilikotoka.
Alikotoka.
Yes.
Ya, ulikotoka bwana. Na imani watazamaji wataendelea kufuatilia zaidi. Changamoto ipi ambayo mnakutana nayo nyie waimbaji? Ukiachana na waimbaji ambao tayari wameshajulikana na watu wengi, na nyie ambao mnajitafuta sasa huko, mnafukuta kujitoa kwenye vumbi kuhakikisha kwamba na nyie mnafanya vizuri zaidi na watu kuwapokea na Mungu kuweza kuwashika mkono kwa kila ambacho mnakifanya.
Yeah. Yeah.
Ni ipi changamoto kubwa hasa Inayowatesa?
Changamoto kubwa inayotutesa sisi ni ile ya kuangalia vile vitu vinavyong'aa afu tunatamani tuwe kama vile.
Ndio.
Hicho kitu kinatutesa kwa sababu ninamwangalia kwa mfano labda Joel Lwaga pale alipo sasa hivi anavutia sana.
Ndio. Ndio.
Yaani unatamani uwe kama yeye, lakini mchakato aliopitia unaweza usiwe tayari kuupitia. Hicho ndio kitu ambacho kikubwa kinawakosti watu, kwamba mimi natamani niwe mwimbaji mkubwa, lakini siko tayari kuhenyeka hapa katikati, kutengeneza hizi njia, kupita kwenye hizo hayo mapito, kwa sababu huwezi tu ukafika pale. Lazima hapa katikati utatumia rasilimali fulani za kwako, ushanielewa bwana. Utaomba somewhere kwenda kuperform, au sio bwana eh? Unalazimika kutengeneza connection za lazima na watu fulani, okay? Unalazimika kujifunza vitu vipya kwenye yani vitu vingi utakuwa uvifanye kwenye process ya wewe kufika pale ulipo.
Vitu vingi.
Kwa hiyo hicho kitu kinawakosti. Mtu akiona hivi anasema mimi bwana imenishinda, naacha, bora tu niimbe kawaida. Kwa hiyo kama kwa sisi waimbaji, mtu anataka kuwa sio wa kawaida, lazima hii michakato hapa unaopitia, hiyo michakato ambayo unapitia kwa uangalifu, lakini ulazimike kuifikia kwa umakini kabisa.
Na ulishawahi kwenda labda kwenye jukwaa lolote ukapanda na ukashushwa?
Hapana, sijawahi
Kuimba, ukaomba kuimba, kupanda pale jukwani na ukashushwa?
hiyo, sijawahi, isipokuwa nishawahi kuomba somewhere kuimba nikakosa nafasi, iliniuma.
Na ukaona mbona wananibania?
Lakini nikasema sio mbaya. Mimi bwana ni mtu ambaye nimejifunza sana kwenye maisha ya mambo niliyoyapitia, amenifundisha mimi kuwa mvumilivu na stara.
Ndio.
Na kuwa mstahimilivu. Nasema okay, sasa kama nimekosa hii basi nita try next time. Unakumbuka kwenye Biblia kuna mtu mmoja aliambiwa arushe mishale, akarusha mmoja, wa pili, wa tatu. Amerusha eti amechoka. Unachoka vipi? Angeambia ungerusha mingi ndivyo mibaraka ingekuwa mingi kwako. Kwa hiyo ukirusha angerusha saba, nafasi za kufunguliwa zingekuwa saba, arusha mitatu zikafunguliwa tatu. Umeona? Kwa the more unakataliwa ndio unavyozidi kwenda. Okay? Unakataliwa nenda tu, ukataliwa nenda, endelea, endelea. Kwa sababu kitu kinachofanyika kwa muendelezo lazima kiwe na matokeo.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia moja ya ujumbe mwingine ambao niko nao hapa anasema kwamba pole sana kaka, mimi ni Stanley Samuel toka Mbeya, ubarikiwe sana.
Amen.
Jumbe ni nyingi na matazamaji, endelea kutuma ujumbe wako tukiwa na Onesimo Mzava.
Yeah.
Mzava, ningependa kufahamu kitu kimoja, nini ambacho unajivunia kutoka katika mkoa uliopo huu?
Au mkoa wa Mwanza bwana, najivunia watu ni wakarimu sana.
Yeah. Ndio.
Alafu mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao uko blessed. Kuna watu waliobarikiwa sana Mwanza. Ya, watu wamebarikiwa sana Mwanza, alafu najivunia kuwa Mwanza kwa sababu Mwanza ni sehemu ambayo inanifanya nijue vitu vingi. Alafu unajua Mwanza ni mkoa mkubwa sana. Mkoa mkubwa. Kwa hiyo nakutana na vitu vingi na exposure nyingi, maisha sio magumu sana, ni ya kawaida. Ukitumia tu akili za kawaida tu za shule ya msingi darasa la 7 A, sio AC.
Sawa.
Kawaida.
Mtazamaji ambaye anakutazama huenda anahitaji hata mimi pia nifahamu huyu Onesimo Mzava anajitegemea kwenye uimbaji kuhakikisha anafanya kazi vizuri, au kuna watu wanakushika mkono au kukushikia mkongojo kufika pale ambapo unahitaji kufika.
Okay. Ya, kwenye uimbaji najitegemea 100%. Lakini kama nitafanikiwa tu najua baadaye nitakuwa na timu. Mimi waga naamini katika kufanya kazi na watu wengi.
Ndio.
Okay, nitapendelea kuwa na timu baadaye ambayo hiyo timu itakuwa yani ni timu ambayo iko nyuma yangu, kwamba bwana, ili hiki kitokee hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Hata kama hawana mchango mkubwa sana wa kifedha kwangu, lakini michango ya mawazo na ule uwepo wao kuhakikisha jambo linatokea zuri, hicho ni kitu ambacho nina dream sana.
Ndio. Ndio. Ndo unatamani sana, unatamani sana. Na leo ikitokea mtu akasema kwamba Mzava, mimi nasimama na wewe kidete mpaka bendera itakaposimama, itakapopepea vizuri.
Aje haraka huyo mtu. Aje haraka.
Aje haraka sana.
Aje haraka kama ni mpango wa Mungu. Okay, kama ni mpango wa Mungu huyo mtu aje haraka, lakini pia kama sio mpango wa Mungu asije mpaka muda utakapofika.
Sawa.
Yeah.
Waimbaji mmekuwa na vitu vingi sana ambavyo mnavifanya. Umesema kuna Joel Lwaga, kuna Chris na Shushu na wengi tu ambao pia wanafanya matamasha mbalimbali makubwa ambao tayari wana majina.
Yeah.
Kwenu nyie kanisani Je, mnapewa nafasi kwa asilimia ngapi kuhakikisha mnaonesha vipaji vyenu na mnashikwa mkono?
Sasa hilo linategemeana na huyo muimbaji mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano mimi ni mshiriki wa kanisa, si ndio bwana? Lakini mimi nikiomba kanisa kwamba na event yangu hii nataka niifanye kwa staili hii, kanisa litapokea. Isipokuwa sasa labda kwa mfano mimi nataka niwe na event afu nitegemee kanisa, hiyo hapana.
Kwa sababu baadhi ya makanisa wamekuwa vipaji vingi vimekuwa vikinyimwa nafasi.
Yeah.
Watu wengi, vijana wengi wamekuwa wakinyimwa nafasi. Na nimeshaona sehemu unakuta kijana anatamani kufanya kitu fulani, lakini kuna viongozi ama watu binafsi tu anakuja anamshusha kijana.
Yeah, hiyo ipo. Nani?
Na ishawahi kukutokea
Yeah, lakini ni kawaida. Unajua kwa sababu gani ni kawaida? Ndivyo wanadamu walivyo. Wanadamu wameumbwa wakiwa na ubinafsi. Sasa ule ubinafsi pia ule ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukikutana, kama hata ni wewe ukikutana kitu kama hicho hapo, kisikuzuie, songa tu mbele.
na ufanye?
Jaribu na sehemu nyingine, kwa sababu dunia ina watu wengi, sio kila mtu atakukataa.
Ndio. Ndio.
Ya, wapo watakao kubali, watasema njoo ufanye huduma, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Na mimi naamini katika kuendelea kufanya. Wewe ukikatishwa tamaa usiache, eti mimi nimekata tamaa narudi. Hapana, endelea kufanya kazi ya Mungu, songa mbele, fanya kazi zaidi na zaidi. Kuna siku mtu atasema tulikuwa tunakazuia lakini kanaweza kama watakuacha.
Ila leo kamefika ambapo tunamuona sasa.
Kwa hiyo fanya kazi ya Mungu.
Ndio. Sawa. Kwa upande wako ni msanii gani ambaye anakukosha sana mwaka 2025? Msanii gani ambaye anakukosha sana na anakuchukulia muda mwingi kuko unamsikiliza muda wote hata kama ukiwa umechoka?
Okay, mtu ambaye ananichukulia muda mwingi kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania, yani sasa hivi unakuta mara nyingi namwangalia sana Paul.
Paul Clement.
Paul Clement, yani namwangalia nasema huyu jamaa. Anyways, okay.
Kuna wimbo upi ambao huwa unapenda sana kusikiliza kati ya nyimbo zake zote ambazo ameshatoa?
I say nyimbo ambayo ninaipenda sana hii, amefanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Wimbo ni mzuri sana na
Na huwa
vibaya sana, unanibariki mno mpaka nasema oh, yaani naimba nijapopita kwenye bonde la mauti sitaogopa, maana wewe uko nami, gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wanifanyia amani.
unakubariki sana. Ndio. Tuendelee, tuendelee.
Huyu Yesu we, I say amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Tuendelee, tuendelee. Unapiga kapela nzuri sana na sauti imenyooka.
Hallelujah.
Kuna kitu natumia mbadala ya mazoezi?
Kuna vyakula of course sili, kwa sababu hivyo vyakula vinaharibu vocal. Kuna vyakula yani hata kama wewe ni mwimbaji nenda ufuatilie. Usije ukasema nimesema, fuatilia tu hapo. Kuna vyakula ambavyo kama mwimbaji tuko usili vya mafuta sana, vya sukari sana, unapunguza hivyo, unakunywa maji mengi, unafanya na mazoezi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hapo mambo yanakuwa ni mazuri zaidi unavyozidi kufanya hivyo.
Sawa. Na kwa yule mtazamaji ambaye ulikuwa ukiendelea kutufuatilia kupitia Star TV katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, niko na Mzava bwana hapa, na pia amejieleza mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho amekifanya, lakini pia ujumbe ambao nitausoma na utakuwa ni ujumbe wa mwisho. Huyu anasema, ndugu mtangazaji, Onesimo bado hajajibu kuhusu vipi kazi yake ya ualimu, endelea na huyo anatokea Arusha. Lakini pia tayari ameshajibu. Kama ulichelewa, endelea kutufuatilia na kutazama vipindi vingine. Ulikuwa nami Andrea Amos Masanja ambaye nimeanzia kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi kufika tamati. Siku ya leo ni siku nzuri sana, wengine wakiwa katika mfungo,
Ramadhani na Kwaresma,
wakiwa katika Kwaresima pamoja na mfungo wa Ramadhani.
Ramadhani.
Sijui kwako uko wapi kati ya pande zote hizi mbili?
Na shukrani sana kwa mtazamaji, endelea kuwa nasi na kutufuatilia, lakini hatujaishia hapo, bado kuna vipindi mbalimbali ambavyo tunakuletea kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Ni Jumapili njema ambapo kila mmoja utaenda kufahamu mengi zaidi na kumtumikia Bwana, wengine wakiwa wameenda kanisani, wengine wakiwa nyumbani, lakini bado uwepo wa Bwana uko pamoja nasi. Endelea kuwa nasi na kuwa makini zaidi kwa kumakinika sana kwa kututazama pia moja kwa moja kupitia Star TV.
Nilipotoka ni mbali, mateso na shida, dharau, kejeli vilinifanya kuwa mnyonge. Sikujua nani tena anihurumie, sikujua kwamba mimi ni wa thamani. Nilipotoka ni mbali, mateso na shida, dharau, kejeli vilinifanya kuwa mnyonge. Sikujua nani tena anihurumie, sikujua kwamba mimi ni wa thamani. Leo nimeona mkono wa Bwana maishani, umenitoa chini matopeni, umeniketisha na wakuu juu. Sasa napata amani, umenipa na faraja. Wewe Bwana wastahili sifa. Leo nimeona mkono wa Bwana maishani, umenitoa chini matopeni, umeniketisha na wakuu juu. Sasa napata amani, umenipa na faraja. Wewe Bwana wastahili sifa.